Kupitia basi Insta story ya miamba wawili ambao wanafanya vizuri kwenye kuitangaza Tanzania kidunia kabisa, nikimzungumzia basi Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwa wakati tofauti, imeonyesha basi wakiweza kurecord nyimbo mpya zao. Tunakwambia hii hapa ni The Third TV. Endelea kwa kwanza kulike, kucomment, don't forget to subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu, ambako bwana kwenye hizo stories zao wameamua kushare na sisi kutuonyesha ni jinsi gani wao wanaweza kutoa ngoma mpya, na kwa wakati mwingine muonyeshe basi Harmonize akirekodi ngoma mpya kabisa ni yenye style ya amapiano, lakini design kama vile ameweka vionjo vya kiuko kwao, lakini kwa upande mwingine Diamond Platnumz pia imemwonyesha video akiwa yuko jikoni kuandaa kitu kipya kabisa. So kwa wakati huu hapa inabidi tusubirie track nzuri na track makini kabisa kutoka kwa miamba hawa hapa wawili. Tukumbuke kwamba kumekuwa na beef kubwa ambalo linaendelea miongoni mwa hawa watu, kwa sababu kila mmoja anataka kufanya mziki wake ndio uwe juu zaidi ya mwenzake, lakini pia wanafanya kazi usiku na mchana. Wameamua kuonyesha jinsi gani wao wanaweza kupelekea mafanikio ya kwao, lakini pia kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo ni vizuri, vina trend na lakini pia watu wengi wanavifuatilia na kuifanya kwamba ni Tanzania, kuifanya Tanzania kuwa ni namba moja kwa kufanya vitu vizuri kabisa, ambako bwana tusubirie basi hizo track kutoka kwao. Lakini licha ya hivyo, mtu wa kwanza kuposti video ikiwa inamuonyesha basi yuko jikoni kuandaa track mpya alikuwa ni Diamond Platnumz, lakini after 1 hour na yeye pia Harmonize aliweza kuachia video ikiwa inamuonyesha yuko jikoni kuandaa track, lakini watu wakasema kwamba oh, Harmonize bwana, kama vile unaanza kumchokoza mwenzako, kwa nini Diamond ameweza kupost, ameweza kushare na sisi kwenye Insta story yake akionyesha kwamba yuko jikoni anatengeneza kitu, then na wewe ukaamua sasa kuonyesha, sio inaonyesha design gani, kama vile unataka kuendeleza bifu kwa sababu mwenzako ameposti, na wewe then ukaamua kumkomoa kwa kusema kwamba na wewe pia unaweza kufanya kile kitu ambacho yeye anaweza kukifanya. So ni vitu vizuri kwa sababu ni watu wanaendelea kutengeneza maisha yakawa mazuri, wanaendelea kutengeneza ngoma nzuri, lakini bifu zuri ambalo linahitajika au ugomvi ambao unahitajika ni ule wa kuendelea kutoa hit songs kila wakati, kwa sababu watu wanataka kusikia mziki mzuri kutoka kwenu, lakini pia hawataki kusikiliza zile chokochoko, huyu sijui kamsema huyu, huyu kamfanyia nini huyu. Inakuwa si kitu kizuri kwa sababu you guys ni watu wazima, lakini pia mmeshaji kuwaga marafiki. So kitu kikubwa ambacho watu wanakitarajia kutoka kwenu ni mziki tu na si maneno maneno au longolongo na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu mkiendelea kutengeneza vitu vizuri, Tanzania itazidi kujulikana kimataifa, lakini watu wataendelea kusikiliza mziki wetu. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV, endelea kwa kwanza kulike, comment and don't forget to subscribe na ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.